Going on? Nini kinaendelea?
Sisi kama taasisi ya Wasafi tunaishi kwa upendo, na kama kiongozi ni jukumu langu kuonesha kwa upendo kwa Zuchu, kwa sababu kwanza toka alivyotoka hajatuangusha, hajaiangusha taasisi ya Wasafi, hajaniangusha mimi. So nafikiri na kila namna sababu ya kuwa nampendelea kwenye baadhi ya vitu, kumuonesha kwamba tunathamini mchango wake mkubwa kwenye taasisi.
Oh yeah.
Na as you know, watu kijamii hawawezi kukosekana kuzungumza hivyo, watu watasema hivyo, na the more watavyozungumza pia kibiashara ni nzuri, tunasema inakuwa ni vyema. So mean that tu hamna namna yote ambayo ingevunjia heshima kwake wala kwangu mimi, na tunazidi kufanya kazi vizuri, basi nafikiri jambo jema.
Oh yeah.
Ndio.
Alright, cool. Lakini pia on top of that kuna rumor zingine zilitokea kama vile Zuchu she is expecting, kama anategemea kupata mtoto.
No, no, I am not expecting.
Kama taasisi, kama lebo hatujapata hiyo taarifa bado, kwa sababu tunatakiwa tupate taarifa ili tujue tunapanga mikakati yake vipi.
Oh yeah.
Kama ana karibia labda, unajua hatuwezi kukataza kama taasisi, lakini lazima tujue tunapangaje mikakati yake, albamu yake inayotaka kuja na vitu vingine. Ili tukampa kazi nyingi kama show tusikatae mapema.
Alright, cool.
Hapana taasisi, boss wa taasisi, si, I'm not expecting.
Zuchu, wakati ulipofanya ile ngoma ya Cheche na Diamond, nadhani pale ndo maneno mengi yalianza na akawa anaendeleza story hizi tofauti na zimekuwa zikiendelea. Maneno kama haya unayachukuliaje?
Sasa hivi nishazoea, mwanzo ilikuwa ngumu lakini sasa hivi nishazoea. Kwa hiyo naona kawaida.
Oh yeah.
Simba, umemsave vipi Zuchu kwenye simu yako?
Zu.
Tunaruhusiwa kuweza kuona?
Yeah, Zu.
Okay. Tunaruhusiwa kuweza kuona mimi kwenye simu?
Simu zangu ziko chini unfortunately. Wallahi.
Hiyo bwana nani watuangalie, tunaomba msaada wako utusaidie kutuletea simu tuweze kujua. Nakumbuka last time wakati tunapiga story na Zuchu, usiniangalie, ndo kazi yangu. Ngoja niangalie huko Zuchu. Wakati tunapiga story na Zuchu kwenye Lovey Dovey special, tulimuuliza ili swali Zuchu, ni jina gani ambalo umemsave Diamond kwenye simu yako ya mkononi? Nilitaja? Hapana. Sawa. So yeye alituonyesha jina ambalo alikuwa amekusave. Tofauti na wewe ambapo umetuambia.
Unasema vipi mkata kuni? Unajua wanawake wana majina yao kweli kweli. Na unapokuwa kiongozi unasevia majina tofauti tofauti.
Yeah, so kuna jina alikuwa yeye amelisevu.
Cha unoko, unajua.
Then ilionekana pia hata ile picha ambazo alipiga wakati amekuja kwenye kipindi cha Mashamsham. Kuna kwenye screen pale ilionekana picha yako ameweka pale juu. So hiyo watu wanaendelea kuconnect dots.
Sasa mimi kama kiongozi wake wa taasisi hakuna ubaya kuniweka katika DP. Kama kweli alikuwa ameniweka, na mimi nitafanya nimshukuru sana. Hii inaonyesha kiasi gani ana appreciate mimi juhudi ninazoziweka katika career yake ya kuhakikisha kama anatuwakilisha vizuri Tanzania.
Kama kiongozi.
Na unakuta mshahara pia kaanza kaniweka. Unajua ile.
Kiwana tu.
Shana vile.
Hiyo tunatumia msaada.
Akaja nyimbo nimemuimba mwanangu hela niweka. Oh, kila mwezi.
Lakini kumekuwa kuna story nyingi sana zimekuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambapo imekuwa inasemekana kwamba hakuna maelewano mazuri kati yako pamoja na Mama Dangote. Na hivyo watu wengi pia hata ukiangalia comments za leo watu wanaonyesha Mama Dangote amekuwa unfollow kwenye page yako ya Instagram. Watu wanajiuliza shida ni nini?
So kweli, I think watu wametengeneza ile. Mama Dangote amenifollow mimi.
Okay.
Na mimi nimemfollow yeye na hakuna shida yoyote, hajawahi kumkosea, sijawahi kumkosea chochote. Hakuna shida, watu tu wanatengeneza vitu.
Okay. Nakumbuka kama miezi miwili kama sio mitatu nyuma kwenye Insta story yako ulikuwa umeandika malalamiko mengi sana kuhusiana na kampuni ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi. Ilikuwa inaonekana kama umedhulumiwa pesa au hawajakulipa pesa ambayo umeweza kufanya nayo kazi. Na watu wengi walichukua ile wakawa wanazungumza, na watu wengi wakawa wanajiuliza pia imekuwaje kwa mtu kama Zuchu na management ambayo yuko nayo inaonekana ni lebo kubwa na nini, inawezekanaje kutokea kampuni ambayo umekuwa kama balozi wao kufanya nao kazi alafu zinatokea vitu kama hivi kuonekana kwamba hawajakulipa pesa zako mpaka ikapelekea kupitia
Sasa
Actually,
mitandao ya kijamii.
hiyo tutamuita siku nyingine aje kuzungumza,
thank you.
Okay.
lakini haikuwa, ilikuwa ni mbinu tu za kibiashara.
Okay.
Ya, sio kama kulikuwa kuna mbinu za kibiashara. Unajua unapokuwa msanii lazima uwe na mbinu sometimes za kibiashara.
Oh yeah.
Okay.
So Diamond and Zuchu, I want you guys to do this with me. Right about now ni maswali ya yes, no, ndio au hapana. And both of you mtakuwa mnajibu ndio au hapana bila kutegeana. Right?
Okay?
Yeah, both of you mtakuwa mnajibu bila kutegeana. Ni kweli mnatoka kimapenzi?
Sio kweli.
Hapana.
Zuchu Kadilei.
Hapana, hapana.
Zuchu Kadilei. Yes or no?
Sio hapana.
Ni kweli mnatoka kimapenzi?
Hapana.
Ni kweli mnategemea kupata mtoto?
No.
Hapana.
Mna mpango wa kuishi pamoja?
No.
Hapana.
Are you guys feel each other?
How? How?
Ndio au hapana?
Yes or no?
You guys feel each other?
How? Ni Jana mwanangu namfeel.
Kimapenzi?
Kiuni tuna kwenye nyimbo nimemtaja. Yaani unaonyesha vipi?
Ndio au hapana ndo jibu.
Mnajifeel kimapenzi each other?
Ah, sasa vipi wewe? Sijaelewa.
Kimapenzi. Amekuwa specific Bwana Tambwe.
Ah, baba tuko tunaheshimiana sana.
Alright, cool.
Oh, hapana.
Toka mwanzo na kikozi humu ndani.
Mbona kuna ukakasi hapa?
Toka nimekuja na kikozi, sema kikozi nimeanza sasa hivi.
Oh yeah. Are you guys friends with benefits?
Yes. Oh, not with benefit.
Hapo tumeshaandika Kiswahili.
Ndio au hapana?
Ah, hata Kiswahili vizungu tena ndugu yangu sio kaichanganya kujibu kitu. Sengine tena magharibi.
Ni marafiki lakini mnatamaniana.
Ah, hapana.
Ikitokea kuwa kwenye mahusiano mtakuwa tayari?
Sasa hayo ni mambo ya wakati.
Ikitokea.
Hizo ni mambo za mila, kuna mila hata tamaduni. Sasa tamaduni ni nini? Mila ni nini? Pia ni kuangalia ukoo na ukoo.
Bigi kiboko.
Ukoo na ukoo, taratibu zinasemaje? Zinataka ni dini zetu zinazungumzaje? Waislamu kwa Waislamu. Sio kifikia hapo basi inshallah heri.
Ndio, kwa hiyo.
Huwa mnapigana?
Ndio au hapana?
Hatujaweka neno hapo. Tumezungumza kwamba maki akifikia huko tena maana mipango ya Mwenyezi Mungu.
Haya. Cool.
Kama mipango ya Mwenyezi Mungu, mimi nani Nasibu Abdul nikashindana naye? Si unaelewa makini.
Cool. So tunaendelea pale pale kwenye yes or no, ndio au hapana. Mnapigana video call usiku?
Video call. Hapa kawa na shoot, inawezekana kawa na shoot.
Yes or no?
Piga nione set hiyo. Yes.
Yes, yeah.
Zuchu, mbona ujibu?
Nimejibu. Yes, yeah.
Okay.
Yes or no, right? Kizazi sana. Huwa mnapeana zawadi pamoja? Yes or no?
Yes.
Yeah, yeah.
Tunakuja.
Easier. Ikitokea kuishi pamoja mtakuwa tayari?
Vipi? Kwa wakati mwingine taasisi tunaishi pamoja.
Mbona swali letu ni ndio au hapana?
Amina Sala Moze.
Vigezo na masharti Diamond.
Ndio au hapana?
Makana Moze
Yes or no?
Yes or no?
Aya, sasa ujitaka kweli.
Ndio au hapana?
Vigezo na masharti.
Lazima uelewe, sasa yake Wasala Tambo anajua. Anakuwa katikati. Baadaye pia ni kubwa unajua sasa. Kama ikitokea tumeenda kwenye tour na tumechukua apartment moja, no doubt.
No doubt.
No doubt. Kizazi.
Zuchu hujajibu.
Pamoja ilikuwa ni collab.
Kuishi naye vipi? Maana kwenye tour wote tunakaga pamoja, wasanii wote, lakini kwa nyumbani hapana.
Kwa nyumbani hapana.
Ikitokea.
Itokeje?
Ikitokea mtatakiwa kuishi pamoja.
Kivipi sasa?
Kwenye tour ndio inatokeaga hivyo tena tunaishi. Huyu apartment huko, apartment huko, lakini compound moja.
No yeah.
Tunakuwa
Mmeshawahi. Be level bar, chill right there, my brother. Easier.
Nguo za hivyo. Huwezi kuogwa.
Chill right there, be level bar. Mmeshawahi kulishana chakula?
Keki ya birthday.
Yeah, yeah, keki ya birthday.
Ni birthday to you.
Hujajibu.
Yes.
Ndio.
No doubt.
Ni kweli siku ya Valentine mlitoka special kwa ajili ya kimapenzi?
Ah, sasa hapo ndo tungebaki tulitoka special. Kwa sababu siku ya Valentine ni siku ambayo imekaa maalum kwa watu wapendao.
Sure, yeah.
So unatoa watu wapendao wenye thamani, kuonesha thamani na upendo uliokuwa nao kwako. Yes, tulitoka.
Oh yeah.
Zuchu, mbona mpaka unamsubiri
Valentine?
Yeah.
bosi ajibu?
Sasa unajua maswali yanakuwa na ukakasi. Alafu yanakuwa yanaelekea katika namna ambayo itabidi mimi niweke vizuri kwenye mstari.
Oh yeah. Rumors za Diamond kudate na Zuchu, haya maneno unayachukuliaje as kama msanii lakini pia president wa WCB?
Unajua uzuri sisi familia zetu ni zinaelewa mambo ya sanaa, zinaelewa maneno ya sanaa, mbinu, mambo ya kisanaa najua. Kwa sio watu ambao wanaweza kuchukua pesa, na maana kitu cha kwanza